Kumshukuru Mungu. Hii Alhamisi nilikuwepo hapa, baba aliniona akawa amenitolea unabii, akasema kuna roho ya mauti inanifuatilia. Baada ya pale nilisimama, alikuja kuniombea. Hii kitu imenisumbua kwa muda mrefu sana, nimehangaika makanisa mengi, nilikuwa nalala tu, siwezi kufanya kitu chochote. Nikipiga siku moja, yani siwezi tena kupiga siku inayofuata. Mimi ni wa kukaa ndani tu, nikilamka najiazimisha tu kuamka, lakini nilikuwa tu nachoka choka. Lakini nilipofika hapa Januari tarehe 4, namshukuru Mungu, ile siku ya pili ya kwanza nilifunguliwa, ilikuwa Jumapili tarehe 4, nikarudi nyumbani salama. Lakini ya juzi Alhamisi ndo nimefunguliwa kabisa, nimepona na namshukuru Mungu. Mimi na mtoto wangu ni wazima, ile roho ya umauti imetuachia. Nilikuwa nasikia uzito sana mgongoni, yani mwili mzima. Nikahangaika nafanya diet ili nipungue, nasema uzito unazidi na kunywa kunywa majuisi ya tango, lakini sipungui. Lakini ni baba alivyoniombea tu, hakika nashukuru Mungu. Jamani, Mungu yupo. Baba, nashukuru sana.
So tangu Alhamisi ulipotolewa unabii,
Ndiyo,
ukaombewa pale, mwili wako ukasikia umekuwaje?
ndiyo, Umekuwa mwepesi sana sana, hadi dada yangu nilikuwa namwambia kila siku, namwambia dada, kwa sababu nijifungua kwa operation. Nilivyokuwa naenda kujifungua niliota baba wangu, nilivyomuota kama ulivyoniambia, alinipa pipi ambayo ilikuwa vipande viwili, anasema kwamba imevunjika, gawaneni mimi na yule dada yangu. Nilivyoamka tu ndo nikaenda kule kufanyia operation, lakini sikujua gisi nilitoka natoka nifanyia operation siko vizuri, muda wote nachoka, muda wote najisikia vibaya, na unakuta naambia hata mume wangu kwamba mi nahisi kama nitakufa eh. Nakuwa naambia hata watoto wangu wakifaa kitu kidogo, nawaambia eti mnatakiwa mkae vizuri, kwa sababu hamjui kama mi naweza kukaa, mnaweza mkanikuta na kufa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maneno yangu, lakini kumbe nilikuwa nasema kitu cha kweli. Yaani nimehangaika sana baba. Mungu akubariki jamani, Mungu akubariki babangu.
Amina. Mungu ni mwaminifu. Waliokuwepo siku ya Alhamisi, mnakumbuka mama wenu nilimnyanyua, nikamwambia wakati anaenda kujifungua aliota mtu. Haya changamoto zote anazopitia zilianzia pale, lakini baadaye akaelewa. Lakini sasa unaweza unamsikia anachokwambia. Baada ya kuota mtu huyo akaenda kufanyiwa operation, hakuwahi kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ni mateso juu ya mateso. Lakini unabii ulipotoka, kile kifungo kilikuwa kimejificha kwenye maisha yake kikaondoka moja kwa moja. So mama yuko hapa anafurahia Mungu kwa namna aliyomfungua. Mama, endelea kufanikiwa. Kuanzia leo hutarudi nyuma, utazidi kwenda mbele, mtakamilisha nyumba yenu vizuri na mtakuwa na mafanikio makubwa.
Amina baba. Amina. Amina baba. Asante sana baba.
Mungu akubariki sana.
Amina baba.